Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Jammiyatul-tul Akhlaqul Islamiyya JAI Zanzibar wakiwa katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wametembelea katika kijiji cha Fungu Refu kwa lengo la kuchangia damu salama kuokoa maisha ya mwanadamu, kama anavyoeleza katibu wa JAI Zanzibar Rubea Salum Rubea.
Lengo kuu la kuchangia damu, kama tunavyofahamu kwamba hakuna kontena la damu, hakuna meli inayokuja inatoka Ulaya kuja kuleta damu, na hospitali damu inahitajika kila siku. Tuna wagonjwa wa ajali mbalimbali, mabodaboda wanapata ajali barabarani, wakina mama wajawazito, lakini pia kuna watoto, kuna wagonjwa wanaofanyiwa operation mbalimbali hospitali. Kwa wote wanahitaji damu. Kwa hiyo hii ndio makusudio makubwa ya kuchangisha damu kwa ajili ya sadaka kubwa hii kwa ajili ya wenzetu ambao wanahitaji damu. Na kuna faida kubwa katika kuchangia damu. Faida ya kwanza kwa mchangiaji damu, kwanza yeye mwenyewe anajenga afya yake, lakini vile vile anapata kujua afya yake, kwa sababu ndani ya kupima vipimo vya damu kuna vipimo vyote ambavyo vinahitajika, pengine homa ya ini, lakini vile vile kuangaliwa pengine waathirika HIV na maradhi mengine makubwa makubwa, pressure, kwa sukari vile vile inajulikana kupitia kuchangisha damu. Zoezi hili tumeliweka mwezi huu wa Shaabani kwa sababu tunaofuata ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa ajili ya wafungaji kutoa damu, lakini hili tumeleka kwa ajili ya kuweka sadaka kwa ajili ya kufidia ule mwezi wa Ramadhani, wale uhitaji wa damu kupata uhitaji wa damu kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaishajisha jamii iwe tayari katika kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu, kwani sisi sote ni wagonjwa.
Pia wameshirikiana na taasisi ya Direct Aid pamoja na kitengo cha damu salama ili kutoa huduma nzuri ambazo zinazoendelea katika zoezi la uchangiaji damu.
Tumeweza kutumia katika function hii karibu 1,740,000 kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo zinaendeshwa hapa. Kwa hiyo sisi tunashirikiana zaidi na JAI, lakini pia tunashirikiana moja kwa moja pia na kitengo cha damu salama, na wanatuelewa vizuri kwa sababu ya huduma zetu hizi kwao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.
Nadhani hapa tuko eneo la Fungu Refu Kokotoni. Lengo ni kwa ajili ya kuhakikisha tunakusanya damu za kutosha ambazo zitaweza kusaidia wagonjwa ndani ya kipindi cha Ramadhani. Kama tunavyojua mwezi wa Ramadhani tunakuwa tuna shida ya damu, na kwa sababu asilimia kubwa sana ya waumini wako kwenye swaumu hawaruhusiki kuchangia damu kipindi hiki. Na target yetu ya mwaka huu ina maana ndani ya Ramadhani basi tuweze kuwa na chupa kuanzia 2000 mpaka 2500 ili zituvushe katika kipindi cha Ramadhani. Ndio maana tunafanya mikusanyiko haya, tuko kwenye mabonanza, na leo ndugu zetu JAI pia Direct Aid wameweza kutusapoti bonanza hili ambalo tunalifanya hapa, na wao wameliratibu katika mfumo mzima wa kuligharamikia. Kigezo cha kwanza basi ni umri wa miaka 18 hadi 65, lakini cha pili ni uzito wako kilo 50 na kuendelea. Presha yako tunasema iwe katika mazingira ya kawaida, lakini pia utaenda kupima, kufanya ushauri nasaha ambao utakuweka katika mazingira salama wakati wa zoezi la uchangiaji damu. Si hilo tu, kwa upande wa kina mama wao tunasema vigezo vingine vya ziada ni kwamba wasiwe wananyonyesha, lakini pia wasiwe wajawazito wala wasiwe kwenye zile siku zao. Kwa hiyo ndani ya wale ambao watakuwa wameepukana na vigezo hivi, wote wanaruhusika kuchangia damu, kiamini kwamba ushauri nasaha ni wasiri baina ya mtoa damu na mshauri nasaha wetu ambaye ataweza kumweka katika mazingira ya utoaji damu salama.
Hata hivyo, afisa uhusiano wa mpango taifa damu salama Zanzibar, ndugu Usi Bakari Mohamed ametoa shukurani kwa taasisi hiyo kama anavyoeleza.
Tunawashukuru zetu JAI pia Direct Aid, lakini pia tunawaambia na wachangiaji damu ambao Mungu amewajalia vigezo vya kuchangia damu, basi wajitokeze katika zoezi zima la uchangiaji damu ambalo inampaswa kila mtu ambaye ametimia umri wa miaka 18 hadi 65, lakini ambaye ametimia kigezo cha uzito kilo 50 na ametimia wingi wa damu yake mwilini kuanzia 13 mwanaume, 12.5 mwanamke, ambaye huyu tutasema ana damu ya ziada mwilini mwake, anaweza kuchangia kwa ajili ya kumwokoa mwingine ambaye ana uhitaji wa damu. Si hilo tu, lakini atapata nafasi ya kupima presha zake na ushauri nasaha ili zimweke sawa.
Kiripoti kutoka Fungu Refu ni mimi mtangazaji wako Zulfa Sultani Ali wa JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.